Labda unaweza ukajiuliza hiki kikundi ni cha wapi? Bwana, hawa ni wasanii kutoka Kigamboni. Bwana, kama unavyowaona wanajiita Family Future. Hawa ndio wahusika wakuu kwenye filamu ya Urithi, Ndiyo Tatizo na Sacrifice. Bwana, hiki kikundi kina umoja, upendo, mshikamano. Kama unavyoona hapo, walikuwa wamemaliza kushuti series mpya inayokuja kwa jina la Jitu la Msituni. Alafu mwamba unayemuona hapo kashika shoka, huyo hapo ndo mwamba mwenyewe.
SMS for you.
O, kama unavyomuona pale kuna meneja, kuna viongozi mbalimbali hapo, yaani huwezi kujua kiongozi ni yupi, nani mdogo, nani mkubwa. Bwana, siku zote Family Future wakiwa location waga wako hivi, na hapo walikuwa wanacheza ngoma moja ya reggae ya Lucky Dube, ngoma pendwa kwao kabisa. Wakitoka location waga wanapenda kuiplay hiyo ngoma. Ya bwana, hii ni Family Future TZ anda Mtoa Roho Brand au Kisa J Raisi. Hizo ni kampuni mbili zote zinazotuma filamu kwenye chaneli ya YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, mitandao yote ya kijamii watu hawa wapo. Ya bwana, hawa wasanii ni wapo moto sana, yani wapo moto sana. Nenda kasechi Urithi Ndio Tatizo, utaona series zao zote. Subscribe, share, comment, weka maua mengi, na akaunti yao bwana inakuwa kwa kasi kutokana na umoja wao walivyo. Bwana Mungu awafikishe salama, walinde. Hiki kikundi kina upendo. Nilitembelea nikaja kuona, nimeona yani wana umoja, mambo yao yamenyooka, yani yamenyooka, mifumo yao iko balanced kabisa. Wasanii wao wana nidhamu, heshima, wanamheshimu mkubwa na mdogo, kiasi kwamba hata ukiangalia vizuri au madogo wapo free kabisa, yani wana relax mtaani, wanapendwa, jina kubwa Kigamboni. Ukiuliza Family Future TZ basi utawapata viongozi, utawapata wahusika, na hapa ndo mtaani kwao, hawana uoga, yani wanakiwasha popote pale, na hii ndio maana ya sanaa. Lakini pia kikundi hiki bwana kinalea hata waimbaji binafsi, uwe wa gospel uwe wa music. Mfano mwamba huyo mwenye tisheti nyeupe, Kisa J Rais mwenyewe, huyo anaimba singeli zake vizuri tu na ziko YouTube. Kuna singeli moja inaitwa Mama kaiimba, kuna nyimbo moja inaitwa Pesa ni Pepo kaimba yeye na ipo YouTube kwenye hii channel. Ukiangalia vizuri utaona Pesa ni Pepo, utaona upendo wa mama, yeye ndo kaimba mwamba huyo Andamameni Studio. Hata Wasafi anaenda anarekodi, huyu ndo mwamba mwenyewe. Kwa hiyo bwana, karibu Family Future TZ, sapoti yako, heshima yako ndio inaweza kutufanya tuwe hapa.